Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha salama salama kabisa. Karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada kila siku asubuhi na mapema na kuna kuletea magazeti haya hapa kila siku hapa mpenzi mtazamaji Tanzania bado tunaomboleza kifo cha baba yetu huyu hapa mzee Mkapa, mpenzi mtazamaji, ambacho kilitokea Ijumaa usiku wa kuamkia Ijumaa iliyopita jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, basi karibu nikuletee magazeti haya hapa tuone nini leo ndo finali ambayo leo ndo anazikwa huko kijijini kwake Lupaso. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi tuanze na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, la michezo kama ilivyo ada, wanakwambia eti Auba anasepa Arsenal, pia anakwambia Mbao FC Mbeya ni hukumu play off. Nakwambia vigezo kocha mpya Yanga, kigogo TFF atia neno Julio naye amtaja huyu. Nakwambia Shungu afichua makali ya Papi Mukoko. Leo nakwambia kwa heri Mkapa. Leo Jumatano ni Health pamoja na Mbao saa 10 jioni. Kishindo cha Simba si mchezo kabisa. Ukurasa wa nyuma nakwambia upinzani Klopp amwamsha Sir Alex usiku kisa ubingwa, anakwambia amsamehe. Umeona gazeti hili hapa la michezo na burudani linatuambia hivyo. Tuende katika gazeti la Nipashe wanakuambia hapa CUF yatangaza rasmi wagombea urais Tanzania na Zanzibar. JPM amwaga chozi kumlilia Mkapa. Wanakuambia asema alikuwa bingwa wa kuibua na kulea vipaji vya viongozi, bila yeye huenda asingekuwa hapa, abainisha alama za kumkumbuka, anika walichoteta dakika za mwisho. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia uwanja wa Taifa X, uwanja wa Mkapa sasa ndio utaitwa hivyo. Yanga yampandisha rasmi ndege Emel, anakwambia benchi la ufundi kufumuliwa. Prujin atajwa wachezaji wa Oganoti kibao. Magufuli uwanja wa Taifa sasa unaitwa wa Mkapa. Gazeti la Mtanzania wanasema Mkapa shujaa wangu, JPM huyo aorozesha mambo 20 aliyoiachia Tanzania, agwa na maelfu kuzikwa leo huko Lupaso. Hapo anakuambia polisi wasambaratisha sherehe ya ndoa ya mwanafunzi darasa la 5. CUF yampitisha Lipumba kugombea urais, yapata mgombea huko Zanzibar. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mtanzania anakuambia Wema kukata kiu ya mashabiki. JPM abariki uwanja wa Taifa kuwa wa Mkapa. Mbeya City Mbao kuanza kupigania uhai kesho. Twende moja kwa moja katika gazeti la Majira hili hapa wanakuambia matusi ya Emery yanaweza kuamsha fursa ya soka iliyojificha. Rais Shein Mkapa ameacha pengo kubwa ndani na nje neki na nje neki. Vyama vya siasa wadau washirikishwe kuepuka dosari. Uchaguzi wa Marekani wajitolea majaribio chanjo ya korona. Simanzi za tawala kuagwa kwa Mkapa. Rais Magufuli wa Tanzania watoa machozi, aeleza alivyokuwa mahiri kuibua vipaji vya viongozi, asimulia alivyomuongoza asianguke, asisitiza subira, uvumilivu kwa wote. Serikali yaondoa maelfu ya kondomu huko sokoni. Shibuda ateuliwa kuwania uraisi. Wanafamilia 10 mbaroni kwa kuozesha mwanafunzi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia uwanja wa Taifa kuitwa Benjamin Mkapa, Simba kuiandalia dozi nene na Mungo waanza kujifua kuelekea FA, Yanga mbioni kuvunja benchi la ufundi. Twende katika gazeti la Mwananchi wanakuambia Shibuda mgombea rais, Ada Tadea. Pia anakuambia nani ni nani uchaguzi wa rais muungano. Safari ya mwisho anakuambia mwili wa Mkapa wa agwa kitaifa, Rais Magufuli akimwaga machozi afika kijijini Lupaso kwa ajili ya kuzikwa leo. Anakuambia Mkapa alivyoacha wosia wa eneo la kusalia mwili wake. Ukurasa wa 3 unaikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia JPM uwanja wa Taifa sasa ni wa Mkapa.
Jamvi la Habari wao wanakuambia machozi ya bubujika, vilio vya tawala, hotuba ya Rais Magufuli yaongeza simanzi, maelfu wajitokeza kumwaga. Anakuambia kapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele leo. JPM Mkapa ni shujaa wangu, aeleza makubwa yaliyofanya kwa taifa. Anakuambia hizi ndizo bandari tatu za mkakati ziwa Tanganyika. Hapo anakuambia TAKUKURU mara yaja juu, wanaokusanya fedha kwa jina la rais. Ukurasa nyuma nakwambia bondia Mike Tyson anajifua kurudi ulingoni. United bado wanahitaji saini ya Aston Grestin wa Aston Villa. JPM uwanja wa Taifa uitwe uwanja wa Mkapa, naambiwa alikuwa shabiki wa Yanga. Wachezaji wote Simba wako salama, anakwambia wanasubiri Agosti 2. Aliyefanikisha usajili wa Samatta atupiwa virago. Gazeti la Jiji anakwambia Waislamu Lupaso, Mkapa hakuwa mbaguzi kabisa, anakwambia tutakuenzi. Dr. Magufuli atoa machozi awaliza viongozi, mwili wafika Lupaso, anakwambia maelfu wafurika barabarani. Kama unavyoona katika habari picha hapo, rais akifuta machozi. Ukurasa nyuma anakwambia FIFA yamfungia miaka 10 Rais Guinea Bissau rasmi uwanja wa Taifa kuita uwanja wa Mkapa. Hapa nakwambia Simba Sport Club kumbe haitani FA Cup. Gazeti la Uhuru anakwambia Dr. Shein akumbuka mageuzi ya Mkapa. Hapa nakwambia siri chozi la JPM, anakwambia ni wakati akiwaongoza viongozi maelfu wa wananchi kumwaga Mkapa, akumbushia kwa uchungu alivyozalisha viongozi kama yeye Dr. Shein. Mwili wafikishwa kijijini kwake Lupaso Masasi kwa ajili ya kuzikwa leo. Hapa anakwambia nyundo 8 za Mkapa kwa uchumi wa nchi. Katika gazeti la Uhuru kurasa nyuma nakwambia Feruzi amtaja Mkapa katika mafanikio. Uwanja huo wa kisasa ulianza kutumika kwa michezo mbalimbali. Rais Magufuli ataja sababu uwanja wa Taifa kuitwa wa Mkapa. Idris Sultani asomewa kesi mpya. Hapo anakwambia Mkapa alizipiga jeki Bandari huko Ndanda FC. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumatano tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Kibonyeza hicho kitufe katika skrini yako hapo upande wa kulia chini kimeandikwa subscribe au kimeandikwa fuatilia. Basi wewe kibonyeza hicho kidude unakuwa tayari umeshajiunga na channel hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema, na muda si muda na kuwa nakuletea matangazo ya Amka na BBC asubuhi hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama unaelekea kazini, unaelekea safari, popote pale ulipo umetulia, basi ni muda wa kupata habari magazeti haya hapa, na ninakuletea Amka na BBC muda si mrefu kuanzia sasa. Ukimaliza tu magazeti basi hapo utaona Amka na BBC siku hii hapa ya leo Jumatano. Basi karibu sana na nikutakie siku njema.